Hapa tuko katika geti linaloingia katika mbuga za wanyama la Serengeti. Hifadhi ya mbuga za wanyama ya Serengeti ni hifadhi kubwa sana ambayo ina wanyama ambao wao wametapakaa na wanatembea wakitafuta chakula na wakijilisha wao wenyewe. Kwa hiyo hakuna sababu kwamba mwananchi ushindwe kuja kutembelea katika mbuga za wanyama za Serengeti. Ni kila mmoja inawezekana kuingia huko. Tutaangalia namna gani huko mbele na namna ya kuingia, lakini hapa ni sehemu ambayo iko karibu kabisa. Mtu unaweza kutoka Dar es Salaam na ndege ukafika Mwanza, ukachukua gari kilomita 150 ukafika hapa ukaingia Serengeti na ukaenda kujionea ambavyo Mungu aliweza kuweka uumbaji wake na maajabu ya dunia. Tunaambiwa Serengeti ipo katika maajabu 8 ya dunia ambayo yanaifanya hii dunia ionekane kwamba Mungu ameiumba kwa maajabu kabisa. Na Serengeti ni mbuga ambayo haiko pengine duniani, ni hapa Tanzania tu. Na hapa ndio mwanzo wa kuingia Serengeti. Tunapenda kuwashukuru sana. Na hapa ndo tunaingia katika mbuga ya Serengeti ambako sasa tumetoka geti kuu la kuingilia ukiwa unatokea Mwanza au Musoma. Na sasa tunaelekea ndani ya mbuga. Unavyoweza kuona kuna uoto mzuri, kuna miti mingi, miti mizuri. Kwa kweli tunapenda sana kuwashukuru na kuwasifu sana TANAPA kwa utunzaji wao wa uoto. Na mkiona mtaona kuna vichaka vizuri ambavyo wanyama wanapenda sana kupumzika. Hapa tunaona pundamilia, tunaona makundi ya pundamilia sasa ambayo yapo yanavinjari, ni jioni, wanakula majani. Angalia walivyopendeza, wamenawili, na pia angalia walivyonenepa. Wanyama wa Tanzania wote hakuna aliyekonda, kwani wana mbuga kubwa sana na kilomita zaidi ya 20, 30, 40 mbali kabisa, ambako unaweza kuona wanyama kwa mbali wako wanakula majani. Na tabia za wanyama, wanapenda kula asubuhi na wanapenda kula jioni, na ndiko wakati ambako ni wakati umetulia. Mchana jua kali, mara nyingi wanaingia kwenye miti na wanapumzika, kwa sababu na wao pia jua linawaumiza. Katika mbuga hizi ni kwamba wanyama wamekwisha zoea sana magari na wamekwisha zoea binadamu. Ndio maana unaona kwamba wanyama wakimbie mbali, kwa sababu wamekwisha ona wanyama kama rafiki. Na pia kuna tahadhari ambayo inabidi uchukue wakati unapita katika mbuga hizi. Kuna spidi ambayo unaruhusiwa kwenda nayo, huruhusiwi kwenda spidi kubwa sana, kwa sababu unatakiwa uende spidi ya 50 ili 50 ni rahisi sana kuweza kusimama hata kama mnyama anatokezea mbele yako kwa haraka sana. Kwa hiyo unaona hata uendeshaji wa magari, madereva wote wanaokuja huku wanapewa masharti na wanajua kitu gani wafanye. Unaweza kuona wanyama walivyo wengi. Unaweza kuona pundamilia wako kwa karibu kabisa, kwa karibu kabisa, kiasi kwamba yani inapendeza kabisa. Na huruhusiwi kutoka nje kutembea, unaruhusiwa uwe kwenye gari na hutakiwi kutembea. Ndio maana hata hamwezi kuona kwamba nikisimama kutoka nje kutembea kuwa karibu na wanyama, lakini kutokana ambavyo wamekwisha wazoea wanyama, wamekwisha wazoea binadamu, wakati mwingine wanaweza wale wasiokuwa na madhara wasikupe madhara yoyote, lakini pia hata kwa kuwa na tahadhari yako wewe mwenyewe binafsi, huruhusiwi kuwa nje ya gari kwa sababu katika mbuga hizi. Lakini kuna nyumbu wale ambao wanahama, wanaohama kipindi fulani wanakwenda katika mbuga za Masai Mara, halafu wakati mwingine wanahama wanarudi hapa Tanzania.
Hili limekuwa napenda kuja kuliona kwenda Kenya na kutoka Kenya kuja hapa Tanzania. Ni wanyama na ni ambao wanapendeza. Kuna ndege hapa tunaweza kuwaona hata kanga. Kuna ndege wa aina nyingi nyingi hapa ambao wanakuwa katika hili pori. Watalii wanavyokuja katika hizi mbuga hawaji kuona kitu kimoja, wanaona wanyama, wanaona wadudu, wanashangaa uoto mzuri ambao upo katika mbuga hizi, lakini pia wanaona hata ndege, na wako ndege hapa, ni ndege ambao unakuta kwamba ni weusi.
Southern Hornbill.
Hawa ndege wanaitwa
Southern Ground Hornbill.
Southern Ground Hornbill. Hornbird.
Hornbill.
Hombe.
Hornbill.
Hornbill. Hornbill. Hawa wanaitwa Southern Ground Home, Ground Hornbill.
Ground Hornbill. Sasa muda kidogo hapo utakuta pale hapo.
Ya, tunaona pale pundamilia wanakatiza njia, na hiyo ndo wenzetu Waingereza walipotoa lile neno la zebra crossing. Zebra crossing ina maana pundamilia wanakatisha njia. Naona kwa mbali kule.